Habari za wakati huu mfuatiliaji wa channel ya Ben Kukufarm. Katika somo letu leo au kipindi chetu cha leo, nitaeleza jinsi gani unaweza kuwalisha kuku wa mayai, yaani utaratibu wa ulishaji wa kuku wa mayai. Kuku wa mayai ili watage vizuri, huwa wanahitaji matunzo mazuri tokea alipokuwa kifaranga, yaani kifaranga kile kuanzia cha siku moja hadi anapokuwa kuku mzima anaanza kutaga mayai, inatakiwa watunzwe vizuri ili waweze kuwa watagaji wazuri wa mayai. Ili kuku watage vizuri, wanahitaji chakula bora. Chakula bora ni kile ambacho kinakuwa kina virutubisho vyote, yaani kwamba kuna protini, kuna wanga, kuna vitamini, kuna fat pamoja na madini. Hivyo ni vitu muhimu muhimu vya kuzingatia kwenye chakula cha vifaranga. Ili mambo yasiwe mengi au usipate changamoto yoyote kwenye ulishaji, ni bora ukatumia vyakula vya dukani kuwalisha kuku hawa ili waweze kuwa watagaji wazuri wa mayai, kwa sababu vile vyakula vya dukani makampuni mengi yamezingatia kiwango maalum ambacho kinahitajika ndani ya mwili. Utaratibu wa ulishaji wa kuku hawa wa mayai ili waweze kutaga vizuri ni kama ifuatavyo. Ukiwazidishia chakula kuku wa mayai, hupelekea kuku hawa kunenepa, kuwa na maumbo makubwa na kuwa na mrundikano mkubwa wa mafuta mwilini, hivyo itasababisha wasiwe watagaji wazuri wa mayai. Pia wakiwa wanapata chakula kiko chini ya kiwango, itasababisha kwamba ukuaji uwe duni kiasi kwamba hata baadaye kwenye utagaji utakuwa duni vile vile kama ilivyokuwa shida kwenye ukuaji. Basi ili usipate changamoto hizi, utatakiwa kufanya kama ifuatavyo. Vifaranga kuanzia siku moja hadi wiki mbili, vifaranga hawa katika umri huu wanatakiwa wapate super starter, yani chakula kinaitwa super starter. Hiki ni chakula maalum ambacho kitawasaidia kuwatengenezea kinga mbadala ili waweze kuhimili mikiki mikiki, pia kujikinga dhidi ya wadudu wanaosababisha magonjwa kadri vile watakavyokuwa wanakuwa. Chakula hicho wanatakiwa kupewa kama ifuatavyo. Wiki ya kwanza, kifaranga mmoja ambaye ana umri wa siku moja hadi siku 7 anatakiwa kupata gramu 12 za chakula kila siku. Gramu 12 kwa kifaranga mmoja. Kwa hiyo ukiwa una vifaranga 100, mfano tuchukulie una vifaranga 100, ili kujua kiasi gani cha chakula cha kumlisha kifaranga ambaye ana umri chini ya wiki moja, yani ana siku moja, mbili, tatu hadi siku 7, ili kujua kiwango gani cha chakula ambacho unatakiwa kumlisha, tumesema ni gramu 12. Sasa hizo gramu 12 utakuwa na kifaranga kimoja, labda mfano una vifaranga 100. Ili kujua ni kilo ngapi hivyo vifaranga watakula, utachukua hiyo gramu 12 utazidisha mara 100. Ukizidisha mara 100 utapata kwamba vifaranga hao 100 watakuwa wana uwezo wa kula gramu 1200 kwa siku. Kama ni gramu 1200 kwa siku, ukitaka kujua hiyo gramu 1200 ni kilo ngapi, basi ile gramu utaigawanya kwa 1000. Kwa 1200 gawanya kwa 1000 utapata 1.2 au ni kilogramu 1 na gramu 200. Hicho ni chakula ambacho vifaranga 100 watakuwa wanakula kwa siku. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba siku 7 watakula jumla kiwango gani, utachukua 1.2 kilogramu utazidisha mara ngapi? Mara 7, utajua hiyo wiki ya kwanza watakula kiwango gani cha chakula. Wiki ya pili utaongezea kiwango cha chakula.
Hapa kwenye wiki ya pili utapatia gramu 22 kwa sababu nao watakuwa wanakuwa. Ukiendelea kuwapatia gramu 12 hawatakuwa wanashiba. Kwa hiyo utapatia gramu 22 kwa kifaranga mmoja, ina maana kwa siku moja. Ina maana kwa kupata vifaranga 100 ndio tumesema utazidisha mara 1000 au mara 100. Jibu utakalopata utagawanya kwa 1000 ili kubadilisha gramu kuwa kilogramu. Wiki ya 3 hadi ya 8 chakula kitabadilika kidogo. Hapa kuanzia wiki ya 3 hadi wiki ya 8 vifaranga wapewe chakula aina ya Chick Starter. Hii ni chakula ambacho kitakuwa kina virutubisho vingi zaidi na viinilishe ambavyo vinafanya kazi vizuri katika mmeng'enyo wa chakula. Hii itakusaidia kwamba kuku waweze kuwa bora na kukua kwa wakati hadi pale watakapofika wiki ya 8. Utaratibu wa ulishaji utakuwa kama ifuatavyo. Wiki ya 3 vifaranga hao watakula gramu 27 kwa siku kwa kifaranga mmoja. Hivyo vifaranga 100 utachukua gramu 27 utazidisha mara 100, jibu utakalopata utagawanya kwa 1000 ili kubadilisha kuwa kilogramu. Wakati wiki ya 4 watapata gramu 32 kwa kifaranga mmoja kwa siku moja. Wiki ya 5 watapata gramu 38. Wakati wiki ya 6 watakuwa na uwezo wa kula gramu 42 kwa siku. Wiki ya 7 watakula gramu 46 kwa siku kwa kifaranga mmoja. Wakati wiki ya 8 watakula gramu 50. Umri wa wiki 9 hadi 18, kipindi hichi utawabadilishia chakula, na chakula watakachochukua na kula kipindi hichi kitakuwa ni Grower Mash. Hiki ni chakula maalum kwa ajili ya kufanya nini? Kukua na kujenga mfumo wa uzazi ukae vizuri. Kiwango cha ulishaji wa chakula hiki utakuwa kama ifuatavyo. Wiki ya 9 watakula gramu 56 kwa kuku mmoja kwa siku. Wakati wiki ya 10 watakula gramu 62 kwa siku. Wiki ya 11 watakula gramu 64. Wiki ya 12 watakula gramu 66. Wiki ya 13 watakula gramu 68 na wiki ya 14 watakula gramu 74. Wiki ya 15 watakula gramu 74 kwa siku na wiki ya 16 watakula gramu 80 kwa siku. Wiki ya 17 gramu 82 na wakati wiki ya 18 watakula gramu 88 kwa siku kwa kuku mmoja. Kuanzia umri wa 19 wa wiki ya 19 hadi 40, huu ni umri ambao kuku watakuwa wamekua kwa kiwango kikubwa, hivyo itafanya kutumia nguvu nyingi mno, hivyo wapewe chakula aina ya layers, kwa sababu kipindi hiki kuku hawa watakuwa wameanza kutaga mayai kuku mmoja mmoja. Kwa hiyo layers ni chakula ambacho watakula kuanzia wiki ya 19 hadi mwisho wao wa maisha. Ukiwalisha hivi, wakati wiki ya 19 sasa watapewa gramu 92. Wiki ya 20 watapewa gramu 102 kwa kuku mmoja. Wiki ya 21 watapata gramu 108, wakati wiki ya 22 watapata gramu 114. Wiki ya 23 watapata gramu 116, wakati wiki ya 24 itakuwa ni gramu 120. Wiki ya 25 hadi wiki ya 40 watakuwa wakila Chakula gramu 130 kwa siku moja. Kipindi hichi kuku watakuwa walio wengi wanataga, na wewe utakuwa unaendelea kufaidika kupitia mayai wanayotaga. Chakula hichi gramu 130 utawalisha hadi pale watakapomaliza kutaga au utakapoamua kuwauza au kuchinja. Nadhani kila mmoja ameelewa. Lakini kwenye utaratibu sasa wa ubadilishaji wa chakula, mfano kutoka kwenye starter kuja kwenye grower, usiwabadilishie chakula hichi ghafla. Yaani hutakiwi kubadilisha chakula ghafla. Mfano tumesema kuanzia wiki ya ngapi, ya 9 watakula grower, lakini mwanzo walikuwa wanakula starter, kwamba jitahidi siku 3 za mwanzoni chakula uwachanganyie. Mfano siku ya kwanza kwenye ile wiki ya ngapi, ya 9, siku ya kwanza utachanganya robo ya start ya grower, wakati robo tatu iwe starter. Siku ya pili utachanganya nusu kwa nusu, yani grower nusu na starter nusu. Wiki ya tatu grower itakuwa robo tatu, wakati starter itakuwa robo. Na siku ya nne utakuwa umewabadilishia moja kwa moja utakapowapatia grower peke yake. Na utakapokuwa unatoka kwenye grower kwenda layers, siku ya kwanza kwenye wiki ya 19 sasa, siku ya kwanza utawapatia grower robo tatu, layers robo, watakula. Siku ya pili utawapatia grower nusu na layers nusu. Wakati siku ya tatu utapatia grower robo na layers robo tatu. Siku ya nne na kuendelea utawapatia layers bila kuwachanganyia na grower. Huo ndio utaratibu wa ulishaji kuku wa mayai kutoka siku ya kwanza hadi pale unapowauza. Na huo utaratibu wa ubadilishaji wa chakula jaribu kuzingatia hivi nilivyokuambia, kwa sababu ukiwabadilishia ghafla chakula huwa inawapelekea kuku kufanya ni kupata stress, pia hata ukuaji unaweza ukaathirika kwa namna moja ama nyingine. Hiyo itakupelekea baadaye kupata matokeo ambayo sio mazuri sana. Hivyo jitahidi kufata utaratibu huu ambao nimeueleza ili kupata mafanikio katika uzalishaji wa kuku wa mayai na uweze kupata mayai mengi kwa ajili ya kupata faida. Asante kwa kusikiliza. Tafadhali gusa kwenye description hapo utakuta video zingine. Hapo chini utakutana na video jinsi gani unaweza ukatunza kuku wa nyama au broiler, na utaweza kujua jinsi gani au ni kiasi gani cha kuku unaweza ukaanza kutaga. Linki ziko kwenye description. Tafadhali gusa like, then gusa subscribe wa channel hii, na unaweza ukashare na mashabiki zako au marafiki zako link ya video hii, nao waweze kujifunza kitu ambacho tumeelezea leo. Asante na kushukuru. Endelea kuwa pamoja nasi, video zinakuja. Asante.